Top 10 ya msako Parimatch Bingwa Season 3 Dar es Salaam.
Khalifa.
Naam, samanini kidogo kabla sijafanya chochote, ushuzi tu kidogo tu umenitoka hapa, lakini hajasikia mtu.
Nini imekutoka?
Ushuzi.
Eh.
Hajasikia mtu hapa umenitoka baada ya kumwambia mke wangu niombee dua ndo nimeingia kwenye audition hapa Parimatch Bingwa Show.
Ah, sikia harufu wow.
Au sio? Hilo vazi linaitwaje?
Ili vazi linaitwa kunoda nkutue kunoda nkutema, chili ambichi pachipwali.
Hiyo sufuria ukimaliza inaenda kupikiwa.
Hii sufuria ya mama yayo hii.
Unairudisha jikoni.
Hii kesi lazima nirudi nayo. Akisha kunipikia ile daga ya mchele tu huwa nimeshajitosheleza.
Eh.
Wewe ni kungwi pia.
Mie kungwi mwenyewe, si unajua tena ukiwa na ndoo na kidumu uwe nacho na figa moja alivishi chakula mpaka matatu.
Weka oya.
Weka, weka tuweke.
Hebu mfunde mtoto wa kike.
Wakati.
Mtoto wa kike unataka nifunze vipi?
Mfunde.
Mtoto wa kike anatakiwa awe kama mpapai kwanza. Maji yake ukinywa yanakuwa size, lakini ukinywa ndo dawa ya tumbo. Unajua tumbo gani sasa? Tumbo la chango.
Tumbo gani?
Mtoto wa kike akiwa siku zake hazikai kwenye mpangilio mzuri, ukimpa akinywa tu walete. Lakini mimi ndo naitwa siwajui yote kwa hayo mnaosema Abdalla. Kwa jina oriji wenyewe wananiita mdomo koma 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 mdomoni mate asikia ajabu mwanakula kuchonga meno kibembe kabila so yake una nini mbili mbovu kigusa natumbuka mbwa.
Eh. Tufanye wewe ndo kungwi sasa, unatakiwa umfunde bi harusi.
Unasikia sasa mtoto wa kike unatakiwa kisha kufika kwa mumeo. Mume anataka malezi. Malezi yake kwanza, mtoto wa kike unatakiwa kwanza usuke mbinjuo. Mbinjuo yule mtoto wa kiume akishakupita Tanga yote ameshafika hayo kwenye kiuno. Tanga, do you know Tanga? Do you know Tanga majaji jamani?
Yes. Tanga, jiji la Tanga.
No Tanga, Tanga ulimi, eh?
Ah, Tanga.
Kila mmoja afanye surprise, ulimi wake upeleke juu tu. Stimulating atakayoisikia ni hadi kesho.
Ni Mzanzibari?
Mimi Mzanzibari pure hanide na papa na nguro ndo mimi.
Tuone sura hiyo, tuone sura ya Kizanzibari ikoje.
Kwa sufuria imetoka Zanzibar hiyo. Sufuria imetoka Zanzibar.
Hii imetoka nayo Zanzibar, si unajua tena Zanzibari.
Eh.
We Ayubu, we Ayubu, nama wanita huku ma, kumbe wanita huku mama hiyo.
Kuna maneno.
Gabi, mbona kama hujaelewa kizungumza koloni?
Kafika acho njia panda.
Blaza, we Ayubu, we Ayubu we, nama wanita huku ma, kumbe unanita huku mama.
Hapana.
Hata eti kuna siri gani kwenye kuchamba sijui au kufunda na kidole kuweka hivi?
Unajua kawaida hivi vidole vina masharti.
Ehe, kwanza maana yake nini?
Hii maana yake yani kama ndo ile umpambe, yani mpambe, unajua maana mpambe ndo lazima uweke hivi.
Eh. Eh.
Lakini kishfani, lakini hivi vidole vina maana tano.
Nakshi fulani. Ehe.
Hichi kidole cha sunna, kidole cha ndoa, kidole cha kishangingi au cha maghfira, kidole cha shahada au atahiyatu.
Eh. Eh. Eh.
Huyu gudabela berarula best match for users Cisco is my best maza statistics ziko to namba blue kuluma kanjani aiwena bathe mama wendasi yogwe ndombolo.
Weka.
Wewe.
Na ukishakuwa unajua hivi vidole vitano wewe unajua mgongoni kwa baba, tumboni kwa mama, duniani, kaburini, ahera kwa Mungu. Mwenyezi Mungu ametupa vitu kwa complain. Mwenyezi Mungu ametupa vitu kwa two pairs. Kila ulichopewa na Mwenyezi Mungu basi wewe ujijue kwamba umepewa vitu kwa maana yako.
It's a yes for me.
Asante sana.
Hongera.
Hii yote dada imetokana mimi mwenyewe, mke wangu nimemfunza mwenyewe yani. Mimi mwenyewe ndo kungwi. Niamua kustay pale.
Na mke wako anashika adabu.
Yaani hivi unavyoniona baharia, mimi ndo na mwaka mmoja kwenye ndoa na mwezi wangu mmoja, lakini baharia ana stand hivi nilivyo hivi hivi anasimama kwenye misingi yangu hivi nilivyo, mimi ndo dadi hapa. Hapa sijaja tu na serenge zangu, lakini hapa yenyewe najituma. Mtu kwa mtaani mimi napambana. So mara yangu ya kwanza mpaka mimi naona ibingwa. Mimi nimelipiwa nauli, yani nije mimi kanitoa zenji blaza wangu mmoja hivi. Mpaka kunitumia nauli nafika hapa. Hapa yenyewe mimi nafika siamini. Tangu asubuhi nzai mwenyewe hajakaa sawa, hana ushirikiano hata kidogo kabisa. Yaani umetawanyika tawanyika.
Inzai.
Wewe nzai mwenyewe si ndo product ya Mungu, baadaye wana kwa mafunzo mwanadamu kisha kwenda kaburini. Wewe unafikiri wewe mwanadamu unaingia na mafunzo, unaingia na mafunzo wako mule ndani, ni product. Mwanadamu kila kikao unatakiwa ujiintroduce, yani wewe nani?
Switch boost kidogo.
Bless sana, bless sana. Switch.
Nifungue tu eh.
Fungua ndugu yangu, fungua.
Oh, blaza, wewe unasema unachura, mimi niko zenji bro. Unakuja wanakuona leo sio mchezo.
Nakubali. Inshallah wewe una multi talent, leo unabadilika, unachamba, unafanya comedy, una maneno fulani ya kiallah, so Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Jazakallah khairi. Inshallah kwa sote ya razaki riziki halali riziki bi khairi hisab.
Halifa, furahi mwanangu. Mimi nimekupa yes.
Asante sana. Asante sana, jazakallah khairi. Switch ngoja ni wanyu kwanza kidogo ni watoe hata ushashambe ushashambe. Nimekujaje kujaje?
Umefikaje fikaje?
Nimekuja kama Chiba. Nimekuja na wewe Seka na Madiba.
Baba inatosha, inatosha ndugu yangu.
Si unajua furaha za switch tena kidogo enzyme naweka safa, enzyme ameniambia conclusion.
Inatosha ndugu yangu.
Anyway I see suffering, that is why I want to be doing what I can.
Okay, sawa Halifa, umalizi
Tunapokwenda napitia maumivu, ngoja nipandishe.
Alifa, asante.
leo.
Tiani, asanteni sana.
Sufuria kesi hiyo.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3.